Usijali mama, kesho mapema ntarudi mimi. Mina kukumbuka na kukujali na kuthamini. Ah, kuna wengi sana wako kama mimi. Hii mida ya kazi mpenzi, acha niwahi kazini. E bwana DULLAYO hapa D Timing Kavi London ya roho we.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana kwenye exclusive interview leo bwana. Tumekutana na Legendary wa uhakika kabisa, kitambo, mziki mzuri, mziki msafi ndio kazi zake. Na sisi kama wanaharakati tumeamua kutimba mpaka mtaani kwake kuja kupiga naye story kwa sababu tunajua Legendary ana jambo lake na tayari design fulani kama limeachiwa hivi, lakini sisi kama wanahabari tunataka kujua kiundani zaidi wana burudani limekaaje na kwa nini hilo jambo hilo. Kama hujalitazama basi mwenyewe hata lizungumza. E bana, DULLAYO, yeah. Mambo vipi mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mambo vipi?
Mimi niko poa, shwari.
Namshukuru Mungu.
Harakati zinasemaje?
Bwana we, kila kitu kiko safi.
Sawa, e bana, malejendari wengi sana wamekuwa wakidelay kwenye mziki design fulani hivi kama wana drop hivi na nini. Wewe kama legendary ambaye tunaona kuna vitu ambavyo unavifanya vya tofauti, kwa upande wako unafikiri ni kwa nini malejendari wengi wamekuwa wakidrop? Shida ni nini? Tatizo linaanzia wapi?
Kila mtu anakuwa na tatizo lake. Kwa hiyo kumsemea mtu mmoja mmoja siwezi kujua. Lakini kwa mfano kama mimi nikidelay basi nakuwa na tatizo langu na mtu mwingine anakuwa na tatizo lake. Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida tu haya mambo yanatokeaga tu. Wakati mwingine mtu anausoma mchezo labda, na wakija wanaweza kuja na kitu kizuri kama tulivyoona malejendari wengine wengi ambao wamekuja vizuri na wakachukua game lao na kusema sisi tunasemaga mziki tunaudai kila siku. Kwa hiyo hivyo tu malejendari wanakuaga hivyo. Kila siku wao wanakuwa wanajua kabisa kwamba mziki ni wao.
Sawa, DULLAYO, kuna kipindi ulikaa kimya sana, yani ile zii mpaka kuna watu wakawa wanasema hii DULLAYO hivi yupo kweli kwenye mziki ama ni nini? Kitu gani ambacho kimemkuta? Leo labda unaweza kuambia Watanzania ni kitu gani ambacho kilikukuta ukakaa kimya ile hatusikii lolote, yani DULLAYO amekaa, yani kitu gani ambacho kilikukuta wewe?
Kawaida tu kama nilivyotoka kujibu mara ya kwanza kwamba wakati mwingine unausoma mchezo, unaangalia tu kwamba mziki unabadilika kila kadri miaka inavyozidi kwenda, basi vitu vinabadilika. Kwa mfano unabadilika leo hii watu unaona wanacheza nyimbo kama za Niger style, watu wanacheza sasa hivi kwa Zuru na Tari, watu wanapiga biti hizo. Kwa hiyo kila wewe unavyotafakari na vitu vingine vinazidi kubadilika, kwa unaona badilika hivyo hivyo kutokana na vitu vinavyokuwa. Lakini haimaanishi kwamba mziki umekuacha. Mziki haumwachi mtu. Mziki mtu anaweza kuimba hata kama akiwa na miaka mingapi. Afu mimi sio mkubwa sasa. Mimi mbichi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mziki huo unausoma ndio vile vile unausoma unausoma unausoma, ukija kutoa nyimbo utoe nyimbo ambayo inaweza kuishi. Tunachoshukuru tunapata shows, ndio hivyo tu.
Sawa, kitu kikubwa ambacho kinawafilisha wasanii wengi, cha kwanza ni mademu, wengine ni mitungi. DULLAYO yuko upande gani hapa, kati ya mademu au mitungi? Umebezi kwenye engo gani?
Mimi najua maswali haya yanajirudia kila siku. Of course sio kila mtu ambaye anaweza kajibu hili swali, lakini mimi naweza kulijibu kila wakati. Mimi huwa natumia alcohol na kunywa, lakini sio kunywa kama vile watu wanavyosema. Kunywa unakunywa standard kama ulivyonikuta, kama watu wengine wanavyokunywa tu. Lakini utofauti upo kwa sababu mimi ni celebrity. Basi celebrity anapoonekana kwamba kakaa sehemu fulani anakunywa muda mrefu, anaonekana kama anakunywa sana. Lakini ni celebrity. Celebrity ni mtu wa kuchunguzwa kila wakati. Hata ukinunua pipi ya 500 unaonekana ufanani nayo, wakati pipi inauzwa 500. Kwa hiyo unataka ninunue pipi ya shilingi ngapi? Kwa hiyo hiyo ni vitu vya kawaida tu. Yaani celebrity ni mtu ambaye kila wakati anaonekana yeye mtu ambaye anakosea tu, kila wakati ana makosa. Ila akifanya vizuri usikii mazuri. Ndio maana kama wewe ulivyonioji hapo umeniambia kwamba hivi hivi hivi. Mimi gari langu sasa hivi hapa likipata pancha, nitaambiwa ona kafeli yule gari yake imepata pancha. Lakini ukipata pancha mtu mwingine wa kawaida tu, Mafundi wanaenda wanatengeneza tu, usikii kokote.
Ndio.
Lakini kwa nini gari yangu?
Sawa, turudi kwenye kazi yako, mziki wako sasa. Hapa katikati kama miezi kadhaa hivi nilikuona kwenye aina ya mziki ambao sikutarajia kama unaweza kuufanya, aina ya mziki wa mchiriku, na ulifanya na moja kati ya msanii Chipkizi kutoka kwenye mziki wa wa mchiriku ambaye ni Saidinho. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye huu mziki?
Cha kwanza nampenda mdogo wangu Saidinho. Nampenda sana.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye hata ukifanya naye kazi ni mtu ambaye anapenda ushauri, anapenda kusaidiwa mara kwa mara. Yaani ni mtu ambaye sio msumbufu. Ukifanya kazi ana respect, yani kuna vitu yeye mwenyewe kwenye hali ya kawaida tu anakuwa na visovu
Ni kweli.
kwamba bwana mimi nahitaji kitu fulani. Ukifanya naye mtu kazi wa design hiyo, basi ni mtu ambaye anakuheshimu na anajua kazi hii ni kazi gani. Kwa hiyo yani si nini, nitamsifia sana tatizo. Lakini ni kwamba yani ni mtu mwelewa, yani unafanya kazi na mtu ambaye anajielewa.
Yeah.
Ukifanya kazi na mtu ambaye anajielewa hakupi shida. Ukimwambia 1 2 3 basi 1 2 3. 4 5 6 basi 4 5 6.
Ndio, mule mule.
Hivyo mule mule. Kwa hiyo mtu mwelewa yani Saidinho.
Sawa bwana, hapa katikati kulitokea mzozo wa viewers, yani kulikuwa kuna mgogoro sana eh. Viewers vimekuwa ni tatizo bwana. Unajua watu wengine wakawa wanasema watu wananunua viewers na nini, wengine wakawa wanasema viewers wenyewe wanaongezeka. Sijawahi kusikia DULLAYO akikutwa na hiyo skendo ya kununua viewers. Kwanza unaamini watu wananunua viewers? We, watu wananunua viewers?
Naamini mimi.
Unamfikiria nani kabisa ananunua viewers sasa hivi?
Haya mambo mimi siwezi kuyasema.
Lakini watu wananunua.
Mimi naamini kwamba watu wananunua, sinasikia.
Wewe una mpango wa kununua viewers?
Kwa sababu gani yani?
Si uingie training na nini, watu wa kudiscuss.
Ndio maana umenikuta hapa. Mimi naweza nikakaa hapa nikanunua maji yangu nikatulia tu. Mimi viewers wa nini? Mimi viewers ambao mimi wananitaka mimi basi watanipenda mimi DULLAYO kama DULLAYO.
Ndio.
Kwa hiyo mimi yani watu ambao watakuja kwangu mimi na kutaka kujua story yangu mimi DULLAYO ni watu ambao wanampenda DULLAYO, wanapenda mziki wangu.
Ndio. Ndio.
Sina shida ya kununua kwa sababu ni wanunue kwa sababu gani yani? Wewe ushawahi kumnunua mtu?
Ah, sijawahi bwana.
Basi mimi siwezi kumnunua mtu.
Ah, mzee, unaonaje ngoma yako 1 hour ina viewers milioni 1?
Nanunuaje yani? Kawaida tu viewers wenyewe wanaweza kupanda kwa the way wewe unavyokuwa unaongea na wewe unavyoongea na wananchi, ni kama naomba kula.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoongea wewe vizuri ndivyo viewers wanavyopanda na kusema kwamba tumfuatilie huyu, mbona huyu kama ana kitu. Lakini nikikununua na kwa kama sijakutendea haki.
Ndio.
Kwa hiyo nakununua kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi sijafikia. Hata ukiangalia akaunti yangu ina watu wachache, hao ndio washikaji zangu, yani maniga wangu, maniga paki.
Mashabiki wa ukweli kabisa.
Ambao wanampenda DULLAYO. Wengine labda alikuwa anajua niko huku, niko huku, niko huku, niko huku, kwa sababu mimi ni mwenyewe pia nishanunuliwa kishenzi katika hizi akaunti.
Ah, ushanunuliwa mzee.
Unajisikiaje?
Yaani umenunuliwa kivipi? Kuna mtu anaitazama Mbengo TV anataka kujua umenunuliwa kivipi.
Sasa si unanunuliwa, kwa mfano wewe una watu wangapi labda?
Okay.
Mimi na akaunti nyingi ambazo nilikuwa nimetoa na zikafeli.
Okay.
Kwa sababu tu wewe nani na nini unafanya. Kwa hiyo iko ni kitu cha kawaida tu kununuliwa viewers.
Ndio.
Mimi naona kawaida tu. Mimi ninachokifanyaga ni kufanya kazi nzuri ili hao viewers wawe wa kweli.
Sawa, labda una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri watu ambao wananunua viewers, wana hizi kashfa za kununua viewers na nini, afu viewers wanapanda sana usiku sio mchana. Unawaambia kitu gani ukiwa kama legendary upo kwenye mziki muda mrefu na tayari una vitu vikubwa ambavyo ushavifanya kwenye mziki, lakini bado mziki kwa binafsi yako unaudai. Wewe unaweza kuambia kitu gani watu ambao wananunua viewers?
Kwa sababu wameamua kununua basi waendelee kununua, lakini wajue kabisa kwamba wao hawapendwi.
Ah? Wananunua viewers hawapendi.
Unamnunuaje mtu ambaye hakupendi? Unamlazimisha.
We.
Maana yake ndio hivyo. Kwa mfano mimi nimeenda kwenye show sishangiliwi hata na mtu mmoja, lazima nilie sana.
Ah?
Kwamba ni muziki wangu umeiti afu napiga show afu sishangiliwi hata na mtu mmoja. Hata mtu mmoja nikimwambia mkono mmoja weka juu haweki.
Hawezi kuweka. Inakuwa ukamu.
Inakuwa nani?
Sasa kwa nini niimbie?
Hatari lakini salama bwana. Sawa, turudi kwenye kazi yako ambayo unataka kuiachia hivi karibuni. Kwanza kazi inaitwaje? Na kwa nini umeamua kufanya aina hii ya mziki kwa maana ya singeli na umemshirikisha moja kati ya msanii kutoka kule kiwanda hicho? Hapa namzungumzia Easyman. Why sio msanii mwingine? Tuanzie hapa. Why sio msanii mwingine ni Easyman, lakini why umeamua kufanya huu mziki kwa maana ya singeli?
Cha kwanza kabisa ni kwamba Izemani mimi ni mdogo wangu. Ni mtu ambaye alikuwa kwenye kundi langu ambalo linaitwa Makavu Live. Walikuwa wengi tu. Izemani ni mdogo wangu, ni mtu ambaye yani kwenye hali ya kawaida ni mtu ambaye hata kwenye kundi la Makavu Live yeye ni mtu ambaye alikuwa na discipline. Alikuwa anajua kwamba nini tunaweza kufanya, na mimi ndo nikambadilisha kuanzia jina la kwake aitwe Izemani, tofauti na jina ambalo alikuwa anajiita zamani, na pia kumbadilisha style ya mziki ambayo alikuwa anaimba. Mimi ndo nilikamwambia kwamba usiimbe, alikuwa na rap, nikamwambia usi rap, imba aina fulani ya mnanda. Mimi nilimwambia imba mnanda kwa sababu mimi pia nilikuwa napiga mnanda. Ukiimba mnanda, mnanda unaweza kukufikisha sehemu, na badilisha hilo jina. Kwa hiyo hiko kitu cha kwanza najivunia sana. Baada ya kufanya hivyo ikatokea mziki wa singeli, naye akaweza kufanya mziki wa singeli na watu wakamjua. Kwa hiyo ikawa rahisi kwangu mimi kuimba kwa sababu yeye tayari ameshaanza kufanya muziki. Na kilichotokea ni kwamba mimi mziki huu nilikuwa naupiga way back, mimi nilikuwa napiga muziki.
Kitambo.
Yani nilikuwa naufanya muziki kipindi cha mnanda mchiliku nikiwa mdogo. Kwa watu walikuwa wananiiba nini wale kaka zangu wale. Kwa mimi nilikuwa naufanya muziki. Baadaye Isiaka nilipomwambia eti Isiaka, Izemani, muona sasa hata jina namtaja jina la babake.
Ndio. Isiaka ndio.
Kwa hiyo baadaye alipokuja kufanya muziki nilivyoona kwamba na mimi nausikia nikipita nausikia, nikasema kwa sababu mimi nataka kufanya muziki huu na napewa lawama. Mimi na wadogo zangu nyumbani ambao kila siku wananipaga lawama.
Ndio.
Yaani blaza D, yani kila siku wewe huwezi kufanya muziki huu, yani kwa sababu gani huwezi kufanya?
Ndio.
Nikamwambia mimi muziki huu naweza kufanya, ila siku ikifikia nitafanya. Kwa sababu watu walikuwa wananiambia sifanani na huu muziki.
Ndio.
Naonekana kama Mnyamwezi fulani hivi.
Na mziki hauendani na hivyo vitu.
Afu muziki kama ulikuwa uendani na hivyo vitu, ninatakiwa nikate kiuno kidogo, mimi kiuno wapi na wapi.
Ndio. Hapo sasa. Balaa.
Kwa hiyo nikaufanya muziki huu ili kuonyesha tu kwamba muziki wowote unaweza kufanya. Mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki.
Ndio.
Kwa naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki. Hata kama kesho kitokea muziki mwingine, naweza kufanya.
Sawa, ngoma inakwenda kwa jina gani labda?
Kazuri zuri.
Kazulizuli, okay, Kazulizuli mtu anaweza akasema Kazulizuli kandege, ka mtoto fulani hivi na nini. Umelenga kitu gani hasa kwenye hiyo Kazulizuli?
Nimemlenga msichana ambaye anaweza kuwa mzuri kwa mimi kumuimbia. Yaani uzuri wake ndio umefanya mimi nimuimbie.
Okay.
Kwa nikawa nimetaja sifa zake kwamba huyu ana sifa hizi, ana sifa hizi, ana sifa hizi kwa uzuri wake.
Ndio.
Haimaanishi kwamba mtu wangu yani uzuri wake tu kwamba ni idea tu kwamba hii kazuri zuri. Yani kazuri zuri katoto fulani hivi, katoto kakali, yani kazuri zuri, yani kadanshe.
Kali. Kanyamwezi nini? Sawa, ngoma ishatoka si ndio?
Yeah, nyimbo imetoka.
Platform gani una mtu ambaye anaitazama Mbengo TV anaweza kaipata sasa hivi?
Akiingia YouTube tu akiandika DULLAYO anaweza kuipata nyimbo. Salu DULLAYO anaipata Instagram, ukiingia DULLAYO 255 kwenye Instagram yangu pia anaweza kuipata.
Anaipata. Okay. Bio ipo pale, link ipo kwenye bio pale.
Yeah.
Okay.
Kila kitu kiko sawa, yani hakuna sehemu ambayo nimeacha salama.
Sawa,